Timu ya Ayo TV imefika Kimara Bonyokwa, ambako kubwa lilotuleta huku ni kutana na moja ya kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuja na wazo la tofauti la kuuza pikipiki ambazo zimekwisha tumika, kwa kizungu anaziita used. Tunataka kufahamu mengi kuhusiana na yeye, safari yake ilianzaje mpaka kufikia kufungua kampuni ambayo ameajiri vijana wengine ambao nao kwa namna moja ama nyingine wanaupambania ugali wao wa kila siku kupitia kampuni hii ya mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine akuanza na mtaji wa mamilioni. Kaa nasi ili uweze kuipata stori yote hii kupitia Ayo TV.
Nilianza kidogo kidogo. Kikawaida watu wanaanza chini na kwenda juu. Mimi wakati nakuja kufanya interview na nyinyi mara ya kwanza Millard Ayo, Ayo TV, nilikuwa sina ofisi. Nilikuwa nimejiegesha kwenye ofisi ya mtu, unajua. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa na malengo na nia ya kukua, wakati najiegesha kwenye ofisi ya mtu nilikuwa na make taratibu. Nimemake, nikapata pesa, nikaweza kununua vifaa vya ofisi kwanza, kama mnavyoona ofisi inaonekana, nikaweza kununua compressor, kupiga rangi pikipiki, yani hizi kuzipa ubora. Hivyo na nikaweza pia kuajiri watu kama mafundi, secretary wa ofisi, kuna manager, yes. Mara ya kwanza sikuanza moja kwa moja kuuza pikipiki, mimi nilianza kama fundi ujenzi. Nilikuwa najenga tiles, nilikuwa najenga marumaru, lakini sasa unajua biashara ya ujenzi ni biashara ambayo kazi ambayo mpaka mtu aone kazi ndio akutafute. Sasa ni kazi ambayo mpaka mtu mwingine aende apitie nyumbani kwako aone na aulize huyu ni nani, na wakati mpaka mtu awe na uhitaji wa kujenga. Tofauti na usafiri, pikipiki watu wanahitaji sana kufanya biashara, matumizi binafsi na vitu vingine. Kwa hiyo sasa mimi wakati nafanya kazi ya ujenzi niliweza kumake hela kidogo, nilipata visenti vyangu nikanunua pikipiki kama mbili aina no tatu boxer ambazo niliwapa vijana wakawa wanaletea hesabu kila siku 10,000. Nikaendaenda na hiyo kazi. Sasa unajua nikanashindwa kujigawa kwenye kusimamia pikipiki na kusimamia kazi zangu binafsi za ujenzi. Sasa ikana ni kosti, pikipiki zinaharibika alafu nakosa muda kuzifanyia matengenezo service. Kwa hiyo sasa nikawa namiliki pikipiki mbovu nyingi. Hiyo hali ilinifanya kujua sana madhaifu ya pikipiki. Yaani ilinifanya nikawa kama fundi sasa. Kwa hiyo nikawa najua kila kitu kuhusu pikipiki, vitu vyote nakuwa nafahamu. Kwa hiyo sasa ningeenda kwa fundi na naweza mimi kuitambua hii imekufa nini. Fundi hiki imekufa kitu fulani, niweke kitu fulani. Kwa nafunga naondoka na kichomba au namkabidhi dereva wangu pia. Baada ya hapo basi mambo yanakwenda kwa hivyo. Lakini sasa baadaye nikaona changamoto kwamba nakosa muda wa kufuatilia. Nikaamua kuziuza zile tatu. Nimeuza ya kwanza, nikakaa nikauza ya pili, nikauza na ya mwisho. Baada ya kuuza zote hizo nikapata pesa ambayo ilinifanya pia nikanunua zingine. Baada ya kununua zingine pia nilikuwa na lengo la kuwapa madereva wanipe hesabu. Lakini nikasema hebu nijaribu kuposti kwenye ukurasa wangu wa kawaida tu. Maana nilikuwa na followers 900 nakumbuka Instagram. Hii account nilikuwa natumia mambo yangu, nilikuwa naimba mambo ya muziki na post page zangu za mambo yangu ya muziki na vitu vingine. Lakini baadaye nikasema hebu ni post humu pikipiki nione kama nitauza. Lakini nikaona niliposti siku moja pikipiki mule nikaweza kuiuza kwa bei nzuri. Mimi nilinunua kama 1,200,000, nikaweza kuuza kwa 1,600,000. Kwa hiyo tayari mpaka hapo faida ilikuwa ni kubwa, sio chini ya 400,000. Nikasema kumbe hii inaweza ikawa ni biashara ambayo iko serious kuliko hii kufanya kitu kingi, hii ambayo inakosa muda kuifuatilia. Kwa hiyo basi mimi ikanilazimu kuanza kuziuza zote zote, nikaposti nikauza, nikawa napata pesa. Basi ikawa ni biashara sasa, nikawa nanunua na kuuza, nanunua na kuuza. Sasa pia nilivyokuwa naona kuuza, nikawa naangalia pikipiki ambayo inakuwa na machangamoto labda naifanyia service, ikitengamaa ikiwa proper pia na posti nauza. Nikasema nifanye nini? Niwe na ofisi. Kwa wakati huo sina mtaji wa kuwa kumiliki ofisi. Kwa hapo PKB pia nijigawe, nikaamua kusimama kazi ya ujenzi au kuacha kabisa ili nisimame huko ambako kidogo kuna maslahi kwenye upande wangu. Basi ikanilazimu hivyo, nikawa nanunua na kuuza, zikija mbovu narekebisha. Na pia kwa muda huo pia ikanilazimu nijifundishe kuzijua pikipiki za wizi ziko vipi. Yaani kwa hiyo nikachukua muda mrefu sana kuanza kuzijua pikipiki za wizi ziko vipi. Nikaona anyway, hebu niwekeze pia pesa, nipite hata kwenye media tour mbalimbali, kwa vyombo vya habari mbalimbali, ili niweze kutoa elimu sana juu ya pikipiki za wizi zikoje. Maana niligundua watu wana uhitaji sana wa hizi pikipiki, isipokuwa watu wanaogopa pikipiki za wizi ni nyingi. Lakini biashara ukiangalia ya mtu kununua pikipiki kumpa kijana ite hesabu ni biashara kubwa sana ambayo kila mtu anataka kuifanya, isipokuwa wengi wanakuwa wanaogopa pikipiki za magumashi ni nyingi sana. Hasa mteja wangu ajinasua vipi kwenye huu mtego wa pikipiki za wizi? Kwa sababu unapompa mtu pikipiki leo ikawa ni ya wizi, huenda asishikwe leo, akashikwa baada ya miezi mitatu, miwili, mwaka. Lakini pia anaposhikwa pikipiki mingine iliua mtu huko, kwa hiyo mtu anakuwa na kesi kubwa. Anyway, tufanye pikipiki labda iliiba pesa, labda iliiba hata milioni 30, milioni 40 kwa mtu. Kwa kumbuka hapo una kesi na serikali na pia una kesi na mwenye chombo chake. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana. Nikasema ili kumuokoa mtu aepuke na hichi kitu, ikanilazimu ikawa ni lazima mimi nizitambue pikipiki za wizi zikoje na pia za halali.
Ziko vipi. Pia ngaenda media talk hapa watu elimu, nikaongea sana, nikazichambua sana pikipiki za wizi ziko hivi na za halali ziko hivi. Basi imenisaidia pia kibiashara na kuwa na uhakika wa biashara. Nikasema nifungue na ofisi kama mnavyoona nimefungua ofisi sasa hivi, nimesajili kampuni kabisa. Kwa hiyo inanipa wepesi wa mtu kuniamini, hata aliye mkoani anatuma pesa yake nampa mzigo. Yaani safi, nimeweka uaminifu mkubwa.
Na labda kwenye ofisi yako umeajiri watu wangapi kwa sasa?
Ofisi yangu hapa nimeajiri watu watatu. Hapa kwanza nimeajiri mlinzi ambaye yupo, nimeajiri fundi hapa, pia nimeajiri kuna secretary na pia kuna manager kwenye hii kampuni yetu. Na huu ni mwanzo tumeanza, ingawa tunategemea pia kuongeza watu wengi, yani kuweka wigo uwe mpana, tuongeze wengi zaidi ili watu ajira ziongezeke kwa vijana wenzetu.
Na wote hao unawalipa mwisho wa mwezi?
Ya kila mtu analipwa mwisho wa mwezi, anachukua pesa yake safi, ila kulingana na level ya sehemu yake. Kwa sababu mimi nilikuwa nakiangalia, mimi siangalie elimu. Kwa sababu mimi sina elimu, mimi nina form 4 tu, kwa hiyo sina elimu kubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia utendaji. Nikiangalia meneja wangu anafanya kazi sana, afu meneja wangu pikipiki anazijua. Mimi hata nikiwa sipo, meneja huku nyuma anaweza kuoperate kila kitu. Pikipiki ya wizi anaijua, lakini afu na pia ana muda mwingine kibinadamu anaweza kushawishika, lakini anakuwa yupo katikati kusimamia misingi kwamba blaza, pikipiki ambayo haina document hapa hatununui, na anakuwa mkali. Kwa mfano nikiwa sipo, akiwepo yeye, ikija kitu hakina document hapa hawezi kukipitisha. Pikipiki ikija ya wizi hapa anaikagua chassis number, nakagua engine number, nakagua kila sehemu, ikishakuwa iko vizuri basi anaweza tukafanya maamuzi ya kuinunua ili tufanye service to use, na ikiwa haina hivyo vitu vyote huwa tunaiogopa pia tunaachana nayo. Kwa hiyo yuko secretary pia, kazi yake kuchapisha mikataba yetu ya mauziano. Pia kuna mwanasheria, ila mwanasheria wangu anamlipa kulingana na kazi ambayo anakuja kuifanya kwenye ofisi. Ya, ila secretary analipwa kila mwezi mshahara wake. Safi kabisa.
Nimeona tushazoea labda mtu akiwa na sehemu ya pikipiki inakuwa ni sehemu ya kawaida tu. Huwezi kuikuta sehemu ambayo labda kama ambavyo tumeona ofisi yako, tumeingia kama hivyo unasema una secretary, tumeingia unakaa kwenye kiyoyozi. Yaani mtu akija anaona ni ofisi ya mtu ambaye anasema hajasoma lakini imekaa kisomi. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Yaani unajua biashara leo tunapoamua kuifanya kwa ukubwa itakuwa kubwa, ukiamua kuifanya kwa udogo itakuwa ndogo. Alafu sisi ambao tumeishi nje ya malengo ambayo tumejiwekea, sababu sisi tulikuwa na dream ya kufanya mziki, tukafeli huku, tukaona mziki ni mgumu, tukaingia kwenye upande wa pili wa kufanya kwenye ujasiriamali. Sisi tumeanza chini sana, watu wa kimaskini. Kwa hiyo kadri tunavyopanda tunapenda kupanda kwenye ukubwa. Kwa hiyo sisi pia tuna dream za kuwa wakubwa. Sasa mimi nikiangalia dream zangu nategemea hata mwakani nianze kwenda India kuchukua injini za pikipiki kuja kuziweka kufunga hapa. Ndio maana nimenunua compressor kupiga rangi. Kwa hiyo na uwezo kuiboresha pikipiki ikawa mpya. Kuna moja ya Yamaha nimeiboresha hapa, ilikuwa na sura mbaya sana. Lakini ukitazama saizi ni kama mpya, ni kwamba hii ni mpya na kuuzia milioni 2 au 1.9 namba A, ila kama namba C. Huwezi kukataa sababu niliamua kuboresha hii yote, kuamua kuifanya biashara kwenye ukubwa. Kwa hata ofisi pia ikiwa kwenye ukubwa na biashara unaifanya kwa ukubwa. Alafu watu wanapenda kuaminishwa kuna unachokifanya. Ofisi ikiwa local, ikiwa na ubora mdogo, hata pia biashara inakuwa kwenye udogo. Ofisi ikiwa na ubora mkubwa, pia biashara inakuwa na ukubwa wake na heshima yake. Yeah.
Na labda ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo huko?
Changamoto ziko peki, pikipiki za wizi zinakuja. Sasa mtu akwambie hii ni ya wizi na huwezi kumshtumu wewe ni mwizi, isipokuwa inapokuja ikiwa haina document, haina full document, sisi kwetu inakuwa ni ya wizi. Kwa sababu nikwambia nigee hati ya mauziano ambaye alikuuzia mwanzo ukiwa hauna, basi ni ya kwako, umepoteza document, nipe loss report ya polisi, hauna. Basi angalau basi umefanya biashara na mtu kwenye serikali za mtaa tuone pia hauna. Nikiangalia chassis number, yani hivyo najua hii ni ya magumashi tayari, kwa sababu kwanza ukiwa hauna document zote tayari ni ya magumashi. Na uenda ikaja ikawa na full document, ikawa na blue card, ikawa na inasoma chassis number, engine number. Mimi ninachokifanya nasugua kwenye chassis number ili nione, sababu ikiwa imetengenezwa, ikiwa imenjungwa, I mean ikiwa imefanya modification, ili wewe mteja uone hii ni ya uhalali. Kinachofanyika pale sisi tunaangalia, tunasugua kwenye chassis number, kwenye ile mwingine juma na chassis ile pikipiki na hii, kwa hii ni steering ya pikipiki, naelewa. Kwa chini huku kuna chassis number ambazo ukisugua sasa unakutana pia kuna ndani kuna namba zingine kwa ndani. Maana juu unga unga unatoka ule ambao umesilibwa juu, kwa ndani kwa namba zingine tayari pikipiki inakuwa ni ya magumashi. Ila ya uhalali ukisugua unakutana chuma ndani kiko kile kile, silver ile ile ambayo imetoka ndani imepigwa ile chassis number iko vile vile, inakuwa ni ya uhalali. Ila ikiwa ile haina basi inakuwa ni ya magumashi. Tunakuwa tunajua na tunaziepuka hizo. Kwa hiyo changamoto ambazo kwetu zinakujaga mara nyingi tunazikwepa tu kulingana na sisi tunakuwa tuko busy sana, tuweze kudili na mtu kupambana naye, kwa nini umeleta hiyo, tunaachana naye tunaendelea na shughuli zingine. Kwangu kwenye used kwanza kuna faida kubwa.
Kwa sababu pikipiki, sisemi mtu asinunue pikipiki mpya, lakini mpya sacrifice ziko nyingi sana, sadaka ni nyingi sana, kwa sababu pikipiki ishakuwa mpya, mwizi anakutamani, dereva anaitamani pia afanye mieyusho, azingue, hata ondoke nayo. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, abiria aliyempakia naye anatamani hata kuibia. Vitu inakuwa kitu kishakuwa used, hata morali ya wizi inakuwa ni ndogo. Ikishakuwa mpya na maganda, kila mtu anaitamani ile pikipiki. Naelewa vizuri. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku unajua used pia kwenye biashara pia inafaa, kwa sababu ukinunua pikipiki mpya na ukinunua pikipiki used, kibiashara unakwenda kumpa mtu kitu used, umekinunua 1,700,000, mtu kampa mkataba miezi 10 au milioni 1.6, 1,600,000, ukampa mtu mkataba miezi 10 akafanya piga mahesabu 300,000 mara 10, sio? Unapata shilingi ngapi? Unapata hela nyingi sana, pesa ambayo inakufanya ununue pikipiki zingine mbili na zaidi ya ile ambayo ingekuwa mpya. Yeah.
Na labda sasa mtu akitaka kufikia kwa ajili ya kutaka labda pikipiki yake, akitaka pikipiki, jinsi ya kupata mawasiliano yako.
Napatikana Instagram kwanza kama Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Yani Pikipiki Used Tanzania Company Limited, asiache nafasi yoyote, iko moja kwa moja hivyo. Pia Facebook napatikana kwa jina la Pikipiki Used TZ. Namba za simu ni 0714 91 77 77.